Tula, haleluya, tura, haleluya, tura, tura, haleluya, tula, haleluya. Yes. Kusoma kitabu cha kama ilivyoandikwa na mtumishi wa Mungu Lukas, Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 9. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 9. Nitatangulia kwa jina la Yesu. Anasema, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika humu, kwa sababu humu naye ni mwana wa Ibrahimu. Nitarudia. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu humu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kutokea hapa tutakuwa na kichwa chetu cha somo. Kwa ujiandae tu, kama una leo hujabeba notebook, kesho bebe notebook. Haleluya. Kichwa chetu tunasema leo hii wokovu umefika nyumbani mwako. Kichwa chetu cha somo sema leo hii wokovu umefika nyumbani mwako. Ilikuwa ni wakati ambako Yesu anatembea, alafu mtu mmoja anaitwa Zakayo. Sema Zakayo. Sema Zakayo. Zakayo alikuwa na kiu ya kumwona Yesu, na alipokuwa na kiu akakimbia mbele, akapanda juu ya mti mfupi. Alipopanda akawa anamngojea Yesu. Yesu alipoona shauku ya Zakayo akamwambia, wakaenda. Alipofika pale akamwambia, leo hii wokovu umefika nyumbani mwako. Ninatamani tutadili na kitu kimoja, kitu kinaitwa wokovu. Nitakutafsiria nini maana ya wokovu. Nitakufundisha kwa Roho Mtakatifu nini maana ya wokovu. Alafu utajua kwa nini tumeacha yote tumefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie hivi, Indaka Brandes. Acha nikwambie hivi. Wakati ametoka mtumishi tu, unaweza ukanifungulia hicho kitabu afu tutaanza hapo juu mwanzo. Hiyo hiyo Luka, mtumishi wa Mungu. Sasa wakati amefika, nikawa ninajiuliza maswali ninapotafakari neno hili. Kwa nini katika yote ambayo amekuta katika nyumbani mwa Zakayo, anamwambia leo hii wokovu umefika humu? Na somo letu asema wokovu umefika nyumbani mwako. Neno wokovu ni hali ya kutolewa kwenye hali ambayo haikupasi kuwa. Mtu ambaye anahitaji wokovu ni mtu ambaye anaishi kwenye mazingira ambayo hajakusudiwa kuishi. Kwa mfano, nyumba ikawaka moto. Wakati nyumba imewaka moto, utasikia majirani watoka sema twende tukaokoe, si ndivyo? Kama wanasema twende tukaokoe, inamaanisha kwamba kwenye hiyo nyumba kuna kitu ambacho hakiko sawa, ndio maana wanahitaji kuokoa. Haleluya, haleluya. Elewe, elewe mtu wa Mungu. Ikiwa kuna tatizo, neno wokovu halitokei kwenye eneo la raha, linatokea ambako kuna shida, kuna matatizo, hakuko sawa. Kwa hiyo ninatamani nikusaidie kitu kimoja. Mtumishi wa Mungu, nianzie hapo Luka 19 kuanzia 1.
Nitasoma Luka 19 kuanzia mstari wa kwanza.
Naam. Amen.
Neno la Mungu linasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
Anaitwa nani huyo? Yes.
mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Sikia kodi ya kwanza, noti kama unaandika, andika Zakayo ni tajiri. Zakayo ni tajiri. Naam.
Huyu alikuwa Tafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa
Angalia, Zakayo alikuwa ni tajiri, alikuwa ni TRA kwa lugha ya sasa. Kwa lugha ya sasa tunaita ni TRA, inamaanisha mtoza ushuru. Kwa hiyo huyu Zakayo alikuwa na shauku ya kumwona Yesu. Na muendelea. Licha ya kwamba na utajiri ambao alikuwa nao, lakini ndani yake alikuwa anasema, huyu Yesu ni nani? Akawa na shauku, akakimbia mbele, akapanda juu ya mti. Karibu mtumishi.
asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Mstari wa 4, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo hii imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akaamka, akamkaribisha kwa furaha.
Naam.
Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Asante. Asante. Angalia, rudia mstari wa mwisho uliosoma. Huu mstari wa mwisho.
Nitarudia mstari wa 6, mstari wa 7. Hata watu walipoona walinung'unika wote.
Sikia, sikia, sikia. Tumesema mara ya kwanza Zakayo ni nani? Tajiri. Alafu angalia mstari wa 6 nini anafuata? Na msoma vizuri tena.
Mstari wa 6, akafanya haraka akashuka akamkaribisha.
Huo ambao ulikuwa unasoma ni wa 7.
Mstari wa 7, hata watu walipoona wakanung'unika wote,
Yes. Angalia, angalia, angalia. Huyu jamaa ni tajiri. Alafu alipokuwa na shauku ya Yesu, akamwambia Yesu, Yesu akamkubalia. Angalia watu anachoanza kufanya. Akaambia watu wakafanya
wakanung'unika wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
wakiendelea kusema, sema Zakayo alikuwa na dhambi. Yesu, cha kwanza Zakayo alikuwa ni tajiri. Cha pili, Zakayo alikuwa na dhambi. Angalia, huyu mtu ni tajiri, ana kila kitu. Pengine hapa wapo matajiri, lakini kuna watu wa chini, lakini kuna watu wa uchumi wa chini tena, lakini kuna watu wa TRA, kuna wakulima wa kina mimi, kuna wafugaji, kuna wafanyabiashara, kuna machinga. Ndicho ambacho alikuwa anafanya Zakayo. Alafu baada ya kumtafuta Yesu kukubaliwa, anasema watu wakanung'unika kwa sababu alikuwa na dhambi. Kwa hiyo licha ya kwamba ya utajiri wake, lakini kitu ambacho alijua alikuwa na dhambi. Ninatamani nikwambie, nyuma ya neno wokovu kuna vitu viwili. Cha kwanza ni uasi, cha pili ni dhambi. Huyu mtu alikuwa ana kila kitu, alikuwa na utajiri mwingi, lakini haukutosha kufuta dhambi zake, haukutosha kumsaidia, haukutosha kumwezesha kwenye kukutana na Mungu. Ambacho kikatokea, nimekwambia nyuma ya neno wokovu, ukichukua uasi ukijumlisha dhambi, unapata neno wokovu. Librahaskabelia. Ni hivi, twende. Tanielewa, tunataka unielewe kwa Roho Mtakatifu. Ni hivi, unapofanya uasi, uasi ni ukaidi, kukiuka maagizo. Maagizo yanapelekea kuanguka dhambi. Kwa mfano, mtoto ukamwambia usiibe, usiibe, usiibe. Leo anadokoa nyumbani, anadokoa, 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 anadokoa. Siku ikafika, kakamatwa mtaani, amenyosha mkono kwenye kitu cha mtu. Baada ya kukamatwa, watu wakampiga fire, wakampiga moto. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna kitu ninakutengenezea ndani yako. Sikia, unapokuwa mkaidi inapelekea anguko linaitwa dhambi. Sasa Yesu licha ya kwamba alijua sifa za Zakayo, lakini alikuwa anaamini kwamba hata utajiri wake hauwezi kumsaidia. Ndio maana akaleta Neno wokovu. Alipokuwa anamwambia leo hii wokovu umefika ndani mwako, sikia, alikuwa hamaanishi wokovu kama kitu, wokovu kama chochote. Alikuwa anasema wokovu mwenyewe ni Yesu. Sikia, utanielewa, utanielewa. Anasema hivi, leo hii wokovu umefika nyumbani mwako. It means kwamba alikuwa anamaanisha kwamba licha ya kwamba wanasema wewe ni mwenye dhambi, lakini neno wokovu limefika nyumbani mwako na wokovu ni mimi Yesu. Na Mungu alipoona kwamba watu wa Tura kuna kitu ambacho kimeleta shida kwao, nimekwambia wokovu kunakuja sehemu ambao huwa kuna shida, kuna masumbufu, hauji sehemu ya raha. Ndiko akasema Udomu, nenda Tura. Haleluya, haleluya. Mtumishi, ukiwa unajiandaa kusoma kitabu kile cha Injili ya Yohana 3:16. Injili ya Yohana 3:16. Sikia. Hivyo kama Mungu ameona kuna kitu hakiko sawa juu watu wa Tura, akasema acha nipeleke neno wokovu. Na wokovu sio neno, bali wokovu ni Yesu ambaye yupo ndani yetu. Wokovu ni ufunguo. Wokovu ni ufunguo. Wokovu ni silaha. Wokovu ni kibendeo cha kukutoa hapo ambako umekaa. Haleluya. Haleluya. Injili ya Yohana 3:16.
Nitasoma Injili ya Yohana 3:16.
Na
Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
neno la Mungu linasema, majeshi, kamuda sio rafiki kidogo, tunataka tufanye kitu kwa ajili ya Bwana. Tutawasha moto hapa. Kati mrakatepana siatapatwa mantebreketebeliantaskopa. Sikia, sikia, sikia. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee. Natamani nikusaidie unaposoma mstari huu. Mungu aliupenda ulimwengu, lakini ulimwengu ukamkosea. Nitakwambia kwa nini. Aliposema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima milele. Ni hivi, Mungu alipoupenda ulimwengu ukamkosea, ukatenda dhambi. Ulipotenda dhambi, Mungu ule upendo ukapungua. Nilikwambia hivi, neno wokovu haliji sehemu yenye raha. Hicho noti linakuja sehemu yenye hitilafu, sehemu ambayo kuna kitu cha kutengeneza, kuna kitu cha kuokoa. Edha ni maisha, edha ni mali, edha ni uhai, edha ni afya, edha ni uchumi. Alipoona hivyo, anasema akapenda mara ya pili. Kwa hiyo Mungu alipenda si kwa sababu walimpendezesha, aliwapenda wakiwa kwenye hali ya dhambi. Nisikie, nisikilize, nisikilize, msijifunge, msiogope. Haleluya. Sikia anaposema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Nimekwambia wokovu hautokei kwenye hali ya raha. Kama Yesu aliupenda ulimwengu, Mungu mwenyewe aliupenda ulimwengu, hakuwapenda wanadamu wakiwa kwenye hali ya raha. Walikuwa wanateseka, walikuwa wanaumia, lakini katika kuumia kwao, katika dhambi zao, yeye bado alikupenda. Kwa hiyo wewe ambaye haupo kwenye dhambi, yaani usije ukasema wamemleta Yesu ambao wanaenda kanisani. Wewe ambaye huendi, ndio nimekufuata kwa jina la Yesu aliye hai. Shedambrakapelia inakatua kamanto. Yes. Angalia, hakupenda walio wasafi. Sikia, alipompenda Zakayo akamwambia twende nyumbani mwako, akamwambia, wakanung'unika.
Akamwambia huyu mwenye dhambi, lakini anasema twende. Akamwambia leo wokovu umefika nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiongozi, endelea hapo mbele, watu wajue kwa nini watu wameacha vitu UDOM Dodoma wamekuja hapa.
Nitaendelea mstari wa 17.
Naam.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili kuhukumu.
Sikia, sikia. Rudia.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu.
Hatukuja kukuhukumu. Ni kweli umeanguka kwenye dhambi, ni kweli umeabudu miungu mingine, lakini Yesu anakupenda. Sikia, ni kweli umechanjwa chale nyingi, ni kweli umekula nyama nyingi za madhabahu, ni kweli mji umekula, umekukula ukakumaliza, lakini Yesu anakupenda, haujaisha kwa sababu still unapumua. Yesu amekuita. Shaka ya mandelebosa. Sikia, acha nikwambie, ili mradi mji haujala ukakutoa hai, uko salama. Mwambie jirani yako niko salama, mwambie niko salama. Kama mji umekula haujakumaliza, ninakuhakikishia uko salama. Sikia, kupata ajali alafu ukatoka mzima, imeandikwa alipata ajali lakini hakufa. Sikia, mji huu kupata ajali na still umetoka, mauti imekushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na muendelee kiongozi, tumalize hapo.
Ninaendelea. Bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Anasema hivi, hakuja kuhukumu ulimwengu bali kupitia yeye. Yeye nani? Yesu. Au wokovu uokolewe, TURA iokolewe kupitia Yesu. Hakuja kuhukumu TURA, bali amekuja kuiokomoa TURA. Licha ya kwamba TURA wamemkosea Bwana, lakini Bwana anakupenda. Usiogope, usiogope, usijihukumu ndani yako. Bibi, Baba anakupenda. Siprantakabaliata. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba, Yesu anakupenda, nakupenda, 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 nakupenda. Kama Baba aliye ndani yangu amekupenda, mimi ni nani sikupende? Ndio maana nimeacha yote nimekuja hapa. Una miaka 60, 70, Yesu anakupenda. Usiseme nimekaa utumwani muda mwingi, acha nifie huko. No, bado anakupenda, bado anakupenda. Acha tumalize hapa. Acha tutumie dakika hizi 10 afu tufanye kitu kingine kwa jina la Yesu. Naomba kitabu cha Mwanzo 3. Mwanzo sura ya 3. Kwa hiyo kama Mungu anakupenda usishangae. Sikia. Imantubelata. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Sema Bartimayo. Sema Bartimayo mwana wa Timayo. Sikia, walikuwa wamekaa katika eneo fulani. Hilo eneo linajulikana kama watu wanaoombaomba. Ukiwa unaandaa Mwanzo 3. Wakati Bartimayo amekaa, ukisoma kitabu cha Luka anaeleza vizuri, lakini ile Marko 10 pale anafafanua vizuri pia. Injili zote ameandika kitabu habari ya Bartimayo, lakini kwenye kitabu cha Injili ya Luka anaeleza hivi: alipokuwa mkutano unapita, akasema na nini? Sema nini? Wakamjibu, ni Yesu mwana wa Nazareti anapita. Nisikilize, nisikilize. Alipokuwa Yesu anapita, yule mtu alikuwa haoni. Alafu alipokuwa haoni, akahisi ni nani, mbona kuna furugu leo hapa napoombaga huwa hakuna furugu kama hii. Wakamwambia Yesu mwana wa Nazareti anapita.
Sikiliza, alipokuwa anapita, aliposikia ni Yesu na anajua habari zake, anavyosikiliza huko alicho ambacho amefanya miji mingine, akaanza kufanya hivi: Yesu mwana wa Nazareti, unirehemu. Sikia sasa, aliposikia ni Yesu alipiga kelele. Alipokuwa anapiga kelele, watu wakawa wanamuingiza mikono kwenye mdomo, nyamaza, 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 wakafunga. Yule jamaa, nina imagine alikuwa hata kama ni kipofu, mtu akimshika, nafikiri alikuwa anaweka mkono anaunganisha na kidole, anang'ata, anamwambia sogea pembeni. Yesu mwana wa Nazareti, Yesu, Yesu mwana wa Nazareti, unirehemu, unirehemu. Pengine, subiri nikwambie, pengine ilikuwa hata ni wale wale vipofu wenzake walikuwa wanaomba, akamwambia, mbona tupigia na wewe kelele, wanamshika. Lakini hapana, Yesu anapiga kelele. Alipiga kelele, alipiga kelele, hakujali ni nani. Pengine umtumishi kama mimi ambavyo Mungu ameniita. Alipokuwa anapiga kelele, watu walimnyamaza, lakini hakunyamaza. Wakati wa wokovu ukifika, usisikilize jirani yako anasema. Sikia, nina uhakika kwa namna Biblia huwa inavyoandikwa, huwa pale hapakuwa tuna kipofu kimoja mmoja, walikuwa wengi, lakini sio wote waliopiga kelele. Leo hii tumekuja hapa, kuna watu watatoka na wokovu watakaomwambia Yesu, nimesalenda kwako, nimesalenda kwako. Lakini kama usipomwambia Yesu nimesalenda kwako, utabaki kama haleluya, haleluya. Nikwambie, nina uhakika alipokuwa anapiga Yesu akasikia, ni nani huyo ambaye hakati tamaa kuniita? Akawa anajiuliza ni nani huyo ambaye hakati tamaa huku nyuma? Akasema ni nani? Wakasema ni huyo. Akasema mleteni. Pengine ni mume wako, ulikuwa ukitaka kuokoka, anakunyamazisha, anakushika mkono, mnaenda kwa waganga. Pengine ni mke wako, anakukamata mkono kupeleka kwa waganga. Lakini nikwambie, huyu Bartimayo alipofika, ambia Yesu akamwambia, unataka nikufanyie? Akamwambia nataka kuona. Sikia, nisikilize kwa makini hapa. Akamwambia nataka kuona. Alimwambia nataka kuona, akamwambia iwe kwako kama ulivyoamini. Ghafla akaona. Lakini acha nikusaidie, hakukuwa na mwingine ambaye muda ule aliponywa. Kwa hiyo wewe una uhakika kwamba vipofu wengine ambao walinyamaza wakaona aibu ya kumuita Yesu, walibaki na majonzi yao, walibaki na uchungu, walibaki na magonjwa, walibaki na kuomba. Lakini na uhakika Bartimayo alipoona hali yake ikabadilika. Haleluya, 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 haleluya. Sabranda kabelegedabato embreketebekaskabanda kaiata. Ukifika wakati wa kuokoka, pengine hapo ulipo umekaa pembeni yako na shemeji yako, ukifika anakuambia ole wako, ole wako, mwambie kama Bartimayo alipopiga mtu kichwani kofi, pa, sogea mbele. Yesu, nimekuja kwako. Yesu, nimekuja kwako, sina mwingine zaidi yako. Haleluya, haleluya. Wakati wa wokovu ni sasa. Wokovu umefika kwako baba yangu, wokovu umefika kwako mama yangu. Wokovu ukifika, usiangalie mwenzako anafanya nini. Wokovu ukifika, sikia, ninatafakari. Kuna wakati ukisoma kitabu cha Marko haelezi kwamba alimfuata Yesu akamtumikia, lakini kitabu cha Luka anaeleza hiyo habari kwamba alipoponywa alimfuata. Na nina imagine au ninafikiria wakati anarudi, pengine alikuwa akipita anakuta wale vipofu wenzake wanakaa pale, afu bado hawamuiti Yesu. Pengine mikutano mingi imepita hapa, afu watu wamebakia, lakini wakati huu usikose dada, usikose baba, usikose kumwambia Yesu, ninakabidhi maisha yangu kwako.
Bwana Yesu, ninasikia neno lako. Sema Bwana Yesu, uko sema, sema, sema Bwana Yesu, ni kweli nimekutumikia kwa muda mrefu, nimebaki kama nilivyo. Wakati huu ninachomoka mimi na uzao wangu, mimi na watoto wangu, sitabaki kama kawaida. Nikuhakikishie, pengine umeokoka miaka 40 iliyopita, sijazaliwa, lakini nikuhakikishie Yesu ambaye yupo ndani yangu, yupo ndani yetu, yupo ndani yetu, hautabaki kama ulivyo. Ninasema haijalishi umetumika kwenye kwaya, maisha yako yamebaki kawaida. Anasema hivi, nimekuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Ni kweli umemtumikia Bwana, adui akaingia akafunga baraka zako, lakini Bwana amenituma kuja kufungua hizo baraka zilizofungwa. Ekarabashadadaba, rapandaskata, rapiandasketaya. Haleluya. Kulingana na muda hatutasoma hiyo Mwanzo. Twende kitabu cha Injili ya hatutasoma hiyo Mwanzo, tutaenda kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 mstari wa 22 tumalize hapo kulingana na muda. Mando isipanda. Isaya 42 mstari wa 22 tumalizie hapo.
Nitasoma kitabu cha Isaya 42 mstari wa 21.
22.
22.
Naam.
Neno la Mungu linasema,
Sikia, sikia, sikia. Sikia. Elema. Naam.
Neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Sikia. Anasema lakini watu hawa ni nini?
Watu walioibiwa na kutekwa.
Sasa twende hivi, twende hivi. Anasema lakini watu hawa ni walioibiwa na kutekwa. Subiri nikufunulie kitu kimoja kwa jina la Yesu. Mtu aliyeibiwa, ukiacha, yani kuna watu wamezaliwa na vitu. Mungu akukuumba uwe katika hali ambayo unaishi. Anasema maana ninawazia mawazo mema, mweze kupata tumaini siku za nini? Za mwisho. Alafu tunaishi kwenye Ukristo, hatuoni au matumaini kila siku. Ninaongea uongo? Ninaongea uongo? Nimekuja kukutoa hapo kwa jina la Yesu. Nasema nimekuja kukutoa hapo kwa jina la Yesu. Nimekuja kukutoa kwa jina la Yesu. Tumekuja kukutoa kwa jina la Yesu. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Sikia, adui, unapofanya dhambi unatoka kwenye mfumo wa kimungu ambao mfumo tungeueleza kwenye Mwanzo 3. Ukitoka, ukitenda dhambi, Mungu anajitenga na wewe. Ukijitenga, ulinzi wa Mungu kwako unaondoka. Ukiondoka, kitu ambacho hakina ulinzi, yoyote ambaye anapita sehemu hiyo anaamua achukue asichukue. Kwa mfano, kwa nini huwa tunafuga mifugo yetu tunaifunga ndani, hatuweki nje tukaiache kalala? Kwa nini kuku zetu, mtoto kahakikishe kuku zote, vifaranga vyote vile 7 vipo ndani. Oleko kipotea hata kimoja, mama asubuhi unavikagua, kimoja kiko wapi? Hakipo, unamchukua unamweka hapa kwenye paja. Ni kwa sababu ulikuwa unahakikisha ulinzi, kwa sababu kuku wako kwenye miliki yako. Unapotenda dhambi, Mungu anakutoa kwenye himaya yake, kwenye nyumba yake. Ndio maana hapo kwa anakuja asema hivi, watu hawa ni watu walioibiwa. Kwa hiyo kitu ambacho kimeibiwa kilikosa ulinzi, si ndivyo? Yes. Iweje mtu akaibiwa? Akimaanisha ya kwamba kuna vitu Mungu ameandaa baraka zako, Mungu ameandaa utajiri, Mungu ameandaa mafanikio, lakini ambako ulitoka kwenye himaya ya Mungu, hivyo vitu adui akapita navyo, kwa sababu adui wetu mkubwa sio watu, ni shetani. Nielewe. Endelea.
Wame Wote wamenaswa katika mashimo.
Rudia kuanzia mwanzo tena.
Nitaanza kuanzia mwanzo. Neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Wameibiwa.
Wote
Hapo hapo weka koma, nashikilia hapo hapo. Wameibiwa, wametekwa. Kitu kinachotekwa hakitaki kwenda, lakini kinapelekwa. Kitu kinachotekwa ni kitu ambacho hakitaki. Kuna watu wamelazimishwa kukaa chini ya madhabahu, si kwa sababu wamependwa, lakini kwa sababu wameolewa na familia ya madhabahu hizo. Sikia, si kuna watu ambao wametamani wamalize shule, wamependa, lakini wametekwa, wakawekwa ujauzito ndani. Maana na tafsiri ya neno kutekwa ni kufanyiwa jambo ambalo haukubaliani nalo, na wakati huo ni vita. Hakuna mtu anayetekwa akajilegeza. Hiyo ni kutekwa kiroho, alafu matokeo yake yanakuja kimwili. Watu wametekwa uchumi. Unapambana tokea asubuhi mpaka jioni, kipato ni 2000, watoto 7. Kweli? Hapana. Unalima hekari, unapanda na samadi, halafu jirani yako anakuza, wewe havivuni kama ambavyo umekusudia. Hapana, kuna kitu hakiko sawa. Unamtumikia Mungu, lakini sadaka na sadaka unatoa, na fungu la kumi unatoa, na malimbuko unatoa, lakini hakuna ongezeko. Adui ameiba baraka yako. Nimekuja kuichomoa kwa jina la Yesu. Nimekuja kukomboa baraka yako. Nimekuja kurejesha baraka yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Malizia mtumishi hapo, tumalize. Malizia hapo, malizia.
Wote wamenaswa katika mashimo,
Wamenaswa katika mashimo.
wamefichwa katika magereza.
Kaya mataparadaskape. Watu wa Mungu, mama ya. Watu wako kwenye magereza. Kuna mtu hapa anauliza, mimi mbona niko huru, ninaenda nyumbani, ninatoka, ninaenda kazini. Ananiambiaje niko kwenye gereza? Sikia. Sikia. Tafsiri ya neno gereza ni kwamba huna uhuru wowote wa kufanya jambo. Mtu ambaye yuko gerezani hafanyi bila maelekezo ya ambaye amemweka gerezani. Mafanikio yako, kuna watu madhabahu zimeshikilia. Mtu hataki kushikilia maisha yako, bali Mungu anataka kushikilia maisha yako. Lakini kwa sababu upo gerezani, ndio maana bado amekamatia maisha yako. Na nimekuja kwa jina la Yesu. Sijaja kutamka maneno ya kuandika, nimekuja kudhihirisha uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kamando skaperia. Nasema kila ambaye ameshikilia maisha ya mtu mahali hapa, jioni ya leo anaenda kuyaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ramaskataria. Naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Barata kabete raskemina supeladadia. Haleluya. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Hatukuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Umri wangu ni mdogo sana, lakini mazingira ambayo nimekulia, nimetoka, mimi ni mkulima na mfugaji. Sasa sikia, walionitangulia wakuokoka vizuri, lakini kwa neema Mungu alionipa wameokoka. Sikia, ni kweli ni kijana mdogo, pengine ni mjukuu kwako, lakini ambaye yupo ndani yangu ana uwezo, ana uwezo kubwa. Sasa ni hivi, maisha ambayo unaishi, pengine ni mtumishi, kuna namna ambavyo unaona kabisa unamtumikia Mungu, lakini bado upo kwenye gereza. Unatakiwa kurudi kwa Yesu, mwambie Yesu, nimekosa kweli. Kuna kitu siku moja pengine ni jirani alinishawishi nikakutenda dhambi na utukufu wako ukaondoka kwangu. Pengine ni mume wako, kuna wakati ujauzito umeharibika, akakwambia twende sehemu fulani, na baada ya hapo ni kweli ukapata watoto, lakini maisha yakawa ni ya utumwa. Ni kweli ukiangalia mbele huoni wapi, yani una bora unasema ufe, yani bora ulale uamke, lakini hujui unaelekea wapi. Lakini hapana, Mungu hakuandaa uishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia neno wokovu linakuja wakati ambako kuna uharibifu. Mungu hakuja kukuhukumu. Ametambua kwamba una dhambi, ndio maana akasema tuje hapa ili kusudi akukomboe. Una hela, huna hela, Yesu ni yote katika yote. Unaweza ukafunga tu macho yako uliko. Funga tu macho yako uliko. Funga tu macho yako uliko. Kama kweli umesikia neno la Mungu, nimekwambia Bartimayo hakuangalia jirani yake. Na unasema Yesu, nimechoka kukaa kwenye hali, nyosha mkono wako, nahitaji kukupokea wewe Yesu. Funga macho yako hapo uliko. Kama unasema Yesu, nimechoka hali hii, nahitaji maisha mapya kutoka kwako, naomba unyoshe mkono hapo uliko. Usimwangalie jirani yako. Nyosha. Nyosha ulipo. Mungu anakuhitaji wewe na uzao wako. Mungu anakuhitaji wewe na uzao wako. Nyosha mkono. Bartimayo hakusikiliza kwa mtu, akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako. Ishaparataskebe. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe. Sikia hapo hapo uliko, kama wanakusogeza mbele, sogea tu mbele, tuombe kwa pamoja. Mungu anaenda kubadilisha maisha yako kupitia madhabahu hii. Usiwakatalie, sogea tu mbele. Usiwakatalie, sogea tu mbele. Nakwambia wale ambao wanasema usinyoshe mkono, utawapita ukiwaambia sasa ninaona, mimi sio kipofu tena, sasa niko huru, sipo tena katika magereza.
Maombi na maombezi. Kwa hiyo usiondoke mpaka tutakaposema tumemaliza ibada yetu. Tutaanza wakati baba akija kuongoza sala ya toba kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamesema imetosha. Kama we bado hujapata shauri, nikwambie tu imetosha.
Tafadhali naomba unyoshe mkono, utasema maneno haya. Sema, e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, sema, e Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimeisikia sauti yako ikiniita kwa upole, mimi mwenye dhambi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii ya pekee ambayo imekuja kwa ajili yangu. Nimeishi katika dhambi, nimeishi katika vifungo, nimeishi katika gereza kwa muda mrefu, lakini e Bwana, kwa ukombozi wako uliotolewa pale msalabani, Baba ukanifungua. Nimesikia habari zako, nami e Bwana nimetii, nimesogea. Naomba e Bwana uniponye, unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Ee Mungu, naomba unipokee, naomba unikubali, unisafishe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, ukaniita tena kwa upole. Nimefanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale sasa yamepita. Na sasa Bwana, naomba uniumbie moyo safi, moyo uliopondeka, moyo wa unyenyekevu, moyo uliokubalika mbele zako e Bwana. Nimenena kwa sauti yangu, naomba e Mungu unisikie. Futa majina yangu katika kitabu kile cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Tangu sasa nikafanyike kuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niwe mwana wako, unipokee kifuani mwako, mikononi mwako, niwe salama kuanzia sasa na siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Asante. Naomba sasa tuende mbele za MUNGU kwa ajili ya kuomba. Na hata kama kuna wagonjwa, wahitaji, wenye shida, bado Yesu yupo hai, hajawahi kushindwa hata siku moja. Yeye yuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Naomba sasa waombaji wote tuzunguke, tuwazunguke, tuzunguke kutano. Waombaji wote naomba tufike kwa ajili ya kuomba rehema. Tuombe rehema kwa ajili yake, tuombe toba kwa ajili yake, Mungu aweze kuachilia kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya afya zetu. Waombaji wote naomba tupite katika mazingira haya ili tayari kwa ajili ya kuwahudumia watumishi wa MUNGU, kwa ajili ya kuhudumia watumishi wa MUNGU. Wako hapa kwa ajili wanahitaji msaada. Yesu yuko hapa, MUNGU yuko tayari kwa ajili ya kutuhudumia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tazama tumesogea mbele zako MUNGU kwa ajili ya toba. Tunaomba MUNGU rehema zako, tunaomba ushindi, tunaomba uzima. Yesu Mungu wote wa mbinguni, Roho Mtakatifu, pita kwa kila mmoja, pita, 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 pita kwa kila mmoja. Roho za kipepo, roho za kipepo, roho za majini, katika jina la Yesu tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu kila miungu, kila mitambiko ya kila namna ya mababu zetu, katika jina la Yesu tunahamisha kila aina ya miungu, kila aina ya miungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea wewe pepo uliokamata katika mwili huu, pepo katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu, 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 toka katika jina la Yesu. Haya, toka, haya, aga, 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 aga,
Zilizoko nyuma. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kwenye hatua nyingine. Tunatambua kuna ambao Mungu amekwisha watu wamekwisha kumkabidhi Mungu maisha yao. Sasa kama una uhitaji wa maombi na maombezi na bado hujaombewa, tunaomba usogee huku mbele. Kama pia uko hapo hujaombewa, tunaomba usogee huku mbele. Kama upo huko nyuma lakini ulikwisha kuokoka lakini unahitaji huduma ya maombi na maombezi, naomba usogee huku mbele tuombe pamoja. Haleluya. Yesu. Kama unahitaji huduma ya maombi na maombezi, unaweza ukasogea hapa tuombe mimi na wewe. Kama una ugonjwa, kama kuna shida, unahitaji kumwambia Yesu. Tumetoka kwenye hatua ya kuokoka, tunaenda kwenye huduma ya maombezi. Kama unahitaji huduma hiyo, tunaomba usogee mbele. Muda wetu ni mchache, kwa hiyo kata shauri mapema. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ana shida yoyote, ugonjwa, chochote kile, hatukuambii uokoke tena, mtumishi wa Bwana. Neema ya uponyaji inapita. Uwe si kanisa gani, wewe si unasali si wapi, lakini kama unaamini kwamba katika huo ugonjwa umeteseka na hujapata msaada, Mungu yuko mahali hapa, unaweza kusogea. Ni chance hiyo, mtumishi wa Bwana, haina gharama yoyote, lakini ni kusogea tu mbele, kupiga hatua mbele. Usimwangalie mwenzako, kwa sababu huo ugonjwa unakuhusu wewe.
Tusogee mbele zaidi.
Huo ugonjwa ambao unakutesa haumtesi jirani yako, unaweza kusogea mbele. Na kama umeokoka, umeokoka hapa, lakini bado ulikuwa unasumbuliwa na magonjwa ama una udhaifu wowote, unaweza pia kusogea mbele tukaomba pamoja na wewe.
Wote tuwe mbele ya huu. Wote tuwe mbele ya huu.
Neema ya wokovu haijapita bure, lakini hiyo neema ya wokovu inapita na uponyaji. Mungu hawezi kukuokoa alafu akakuacha katika mateso. Lakini wapo ambao walishampokea Mungu bado wanateseka na magonjwa. Hiyo neema ya wokovu haijapita tu kwa watu ambao wamempokea Yesu, lakini inapita pia na kwa wale watu ambao walishampokea Yesu bado wanateseka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Karibishe wimbo wa kuabudu majeshi, alafu tupike kidogo. Naamini hata katika hii hali nguvu za Bwana zinaenda kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba kwa habari ya wagonjwa, tunaenda kuomba kwa habari ya wenye udhaifu, tunaenda kuomba kwa habari ya watu ambao wanateseka na mapepo, tunaenda kuomba kwa habari ya wenye ukoma, tunaenda kuomba kwa habari ya watu ambao hawawezi. Kuna watu wamekaa vitandani miaka mingi, kuna watu wameteseka katika huo ugonjwa tangia amezaliwa anateseka na ugonjwa, lakini Mungu yuko mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukomboa wewe. Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukurejesha tena.